Tumerejea hapa na kubwa zaidi ni usiku wa tuzo za Ballon d'Or. Bila shaka Kombo anazipitia pitia hapa kwa ajili ya kukupa tathmini na takwimu juu ya kile ambacho kimeweza kujiri. Na kubwa ambalo linazungumzwa hata sasa hivi, kuna ka clip nimeweza kutumiwa hapa, ni ile tuzo ya mchezaji bora mwaka ambayo imekwenda kwa Rodri, lakini 90% ya watazamaji kuanzia Tanzania mpaka kwingineko huko walikuwa naamini kwamba tuzo hii huenda ingeenda kwa Vinicius Junior, lakini tumeshuhudia aliyechukua tuzo hii ya mchezaji bora wa mwaka ni mchezaji Rodri. Pengine Kombo, Rodri kwanza tuanzie hapo, amestahili kupata tuzo hii na wengi wanamzungumzia Vinicius Junior kwamba alistahili kupata tuzo hii. Kati ya Rodri ambaye tayari ndiye mchezaji bora wa mwaka na Vinicius ambaye watu wanalinganisha kwamba angepewa yeye, amestahili, amebaniwa. Kati ya hawa wawili kwanza, yupi ambaye unaona kwamba alistahili kupata ukilinganisha pia na takwimu za hawa wawili kabla ya kwenda kwa wengine?
Kati ya Vini na Vini pamoja na Rodri, kwa sababu lazima kwanza turudi kwenye vigezo ambavyo watu wa Ballon d'Or huwa wanavitumia, na vigezo ni vifuatavyo. Performance ya mchezaji kwenye msimu husika, kwa sababu mara nyingi wao wanahesabu kuanzia mwezi Agasti mpaka Septemba, wao, I mean paka mwezi Julai, si ndivyo? Kwa hiyo wanaangalia hiyo performance ya mchezaji kwenye hicho kipindi, mchezaji binafsi, individual performance, amechezaje. Lakini ubora na kucheza vizuri kwa mchezaji binafsi kumechangia pia nini, si ndivyo? Kwa sababu kama umecheza vizuri, maana yake kuna kitu utakuwa umekichangia. Ndio tunakuja kwenye team success, ambayo pia ni kigezo cha pili ambacho huwa wanakitumia, kwamba huu umecheza vizuri, lakini kucheza kwako vizuri kumeisaidia timu yako, ndio tunakuja kushinda mataji, kufika labda hatua kubwa za michuano mikubwa.
Kupata nini?
Sasa ukiangalia kwenye hizo criteria kwa Vini kwenye msimu huo wa kuanzia mwaka 2023 mwezi wa Agasti mpaka Julai mwaka huu, maana yake amefunga magoli 26, ameassist mara 11, yani ametengeneza nafasi 11 za magoli. Maana yake goal contribution ni magoli 37.
Sawa.
Ameshinda La Liga, ameshinda Spanish Super Cup, ameshinda Champions League, alikuwepo kwenye amini, alikuwa mchezaji bora wa UEFA Champions League Player of the Tournament, si ndio? Na kwenye kikosi bora yupo, ambao pia Rodri hayupo, si ndio? Lakini Rodri alichokifanya, ameshinda vitu vifuatavyo, au amefanya vitu vifuatavyo. Ni kiungo ambaye amefunga magoli 10, ameasisti mara 14, ana goal contribution ya magoli 24. Huyu ni kiungo, sio mshambuliaji kama Vini. Ameshinda ligi ya England, ameshinda Super Cup, UEFA Super Cup, ameshinda Euro ya mwaka 2024, si ndio? Afu akawa ni mchezaji bora wa mashindano ya Euro, Euro Player of the Tournament. Sasa hapa mtu mwenyewe atachekecha ajue nani ambaye alistahili. Kabla sasa tukitoka hapo, hawa ndo twende kwa Lautaro. Lautaro amefunga magoli 35, ametengeneza assist 8, amechukua Serie A, akashinda Italia Super Cup, akashinda Copa America, akachukua Serie A Golden Boot, mfungaji bora wa Serie A, akachukua mchezaji bora wa Serie A, Serie A Most Valuable Player, akachukua Copa America Golden Boot, mfungaji bora wa Copa America. Kwa hiyo ukisema ufate vigezo hapa, mchezaji bora huenda alikuwa anatakiwa awe Lautaro Martinez, lakini
Mbali na hawa wawili ambao wanaimbwa.
mbali na hawa, lakini pia yuko Carvajal kama unakumbuka.
Na ambaye na yeye takwimu zake
Carvajal ambaye Carvajal tu kwa kifupi amechukua Euro pamoja na na Champions League, si ndivyo? Lakini kwa sababu Carvajal takwimu zake, rudi tu hapa kwa Vini, si ndio? Ukirudi kwa Vini, manake Vini sikachukua La Liga na anacheza timu moja na Carvajal, manake Carvajal naye alichukua La Liga, si ndio?
Walikuwa wote.
Spanish Super Cup Carvajal alichukua, Champions League alichukua na Euro. Hayo mataji makubwa manne. Yaani kachukua kwenye ngazi ya vilabu, kwenye ngazi ya kwa Carvajal alikuwa anastahili pia. Yaani mimi kwa mtazamo wangu, kwa vigezo, manake Carvajal au Lautaro Martinez.
Kama Omar Kombo. Hawa wawili. Na sio Rodri wala Vinicius.
Lakini yes, lakini kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha ambacho nimeona mimi sasa ni very positive kwa Rodri, nimefurahi kushinda kwa sababu nimeona pia sasa hivi watu wa Ballon d'Or wanathamini pia wachezaji ambao sio washambuliaji, ambao hawafungi sana magoli. Rodri with the consistency ya misimu mitatu minne huko nyuma, lakini namna ambavyo anaifanya City icheze, namna ambavyo anaifanya ile timu ya Espana, kwa maana ya Hispania, jinsi wanavyocheza, ukimweka na Vini, mimi I go with Rodri, mimi binafsi.
Nakuelewa.
Lakini ukimchukua Rodri ukaniwekea na Lautaro pamoja na Carvajal, labda ningempa Carvajal tuzo. Lakini sifa ya tuzo lazima iwe na lawama. Yaani tuzo, sijawahi kuona tuzo ambazo watu walalamiki.
Hazipo hizo. Sawa, tutakuja kuzungumza kwa mapana, lakini tumalize na kocha bora mwaka Carlo Ancelotti. Kwa upande wako amestahili kupata tuzo hiyo?
Carlo amestahili, lakini mimi binafsi ningeenda na kocha wa timu ya taifa ya Spain ambaye alichukua Euro, kwa sababu amechukua Euro na Luis de la Fuente amechukua Euro akiwa na vijana ambao wadogo kabisa, wengine tumeona aliwapa nafasi, lakini Spain namna ambavyo imecheza kwenye Euro ilikuwa na msimu mzuri sana. Mimi ningeenda na Luis de la Fuente. Lakini kwa Carlo pia sio, yani Carlo amestahili, lakini mimi ningekuwepo au mimi shauku yangu kubwa ningemuona, kwa sababu Carlo haya matuzo pia ameshashinda sana.
Tuandikie maoni yako kupitia Instagram ya CFM Tanzania pale tu, kwenye tuzo ambazo zipo pale watu ambao wameshinda. Tuandikie maoni yako chini kwamba alistahili, amestahili kwa vigezo vipi na vipi. Alafu tukija jioni tutakuja kupitia kile ambacho umekiandika. Lakini pia unaweza ukapita kwenye page ya umu_sportslady ukaniandikia maoni yako. Omar Kombo, Muan_sports TZ, Musa Mteule pia ukaandika maoni yako hapa. Alafu tukija jioni pia tutaendelea hapa ambapo tumeishia kuhusiana na tuzo hizi za Ballon d'Or. Ballon d'Or.